نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na amezisoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika khutba zake za Ijumaa. Aya zote hizo zinasisitiza umuhimu wa kuwa na takwa, na kama ninavyosema siku zote kwamba aya hizi kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu, azihifadhi. Ndugu zangu Waislamu, hapana kitu muhimu katika maisha haya kulikoni mtu kujitahidi kwa uwezo wake wote kuwa na amalu salih, vitendo vyema. Hapana kingine kitu muhimu zaidi. Kama mtu anavyopenda, akiona kwenye benki account yake ana pesa nyingi, au kwenye sefu yake nyumbani ana pesa nyingi, anaona raha na anapenda, basi atahakikishe kwamba juu chini, chini juu, asubuhi, mchana, usiku, anajitahidi kwa uwezo wake wote wote kuwa na amalu salih na vile vile kujiepusha na maasi. Haya yote yaende sambamba. Abu Darda anasema, man ataa Allah thumma irtakaba al-ma'siya kalladhi yabni al-bayt ala al-amwaj al-bahri, au kama qala, yule ambaye anafanya amalu salih, anafanya vitendo vizuri, lakini wakati huo anafanya maasi makubwa, mfano wake kama mfano wa mtu ambaye anajenga nyumba kwenye mawimbi ya bahari, kwamba anakosa msingi. Haya mambo mawili lazima yaende sambamba. Kuna baadhi ya watu wanasema mimi ninafanya amalu salih, nafunga, natoa zaka, natoa sadaka, na kwenda hija, na kwenda umra, na anafanya maasi ili afute yale aliyokuwa nayo, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba utafanya maasi basi fanya jingine mema, jema lile lafuta maasi. Tusiwi hivyo, inakusudiwa kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi, sio kwa makusudi unafanya mema halafu unafanya maasi ili ubalance, hamna kitu hichi. Imam Al-Ghazali anasema haulai al-maghrurin min al-ubad, hawa ni watu waliojidanganya katika watu waliofanya ibada, wamejidanganya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afatu'minuna bi ba'd al-kitab takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhaka illa khizyun fi al-hayati ad-dunya. Je, mna amin katika kitabu hichi, baadhi ya kitabu hichi yani Qur'an, halafu mnakwenda kinyume na baadhi Fama jazau man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hatakuwa malipo kwa wanaofanya hayo kati yenu nyinyi isipokuwa hizaya. Hizaya kwamba Allah atamfedhehesha hapa duniani kwanza kabla al-akhirah. Allah sema faadhaqahum Allahu khizya al-hayati dunya wala adhabu al-akhirati akbar. Allah anaonjesha kwanza kudhalilika hapa duniani, halafu adhabu ya Allah ni kubwa zaidi. Halafu yawm al-qiyama turaduna ila ashaddi al-adhab, halafu yawm al-qiyama anarejeshwa katika adhabu iliyokuwa kali zaidi. Na kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mitihani ili urudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Alif Lam Mim Sajda, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna qabla al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Na hapa na nahakikisha, lam lam qasama nun tawkidi, na hapa na nahakikisha kwamba tutawaonjesha kwanza adhabu iliyokuwa ndogo, mitihani ya dunia, maradhi, kukosa mali, kuwa na shida, kuwa na shida ya mke na mtoto na maradhi ya aina mbalimbali. Duna aladhabi alakbar, kabla ya mtu kupata adhabu kubwa ya jahannam, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Anasema dhahara alfasadu fi albarri walbahri bima kasabat aydi nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi katika bahari na katika nchi kavu. Kwa nini? Bima kasabat aidi nas, kwa yale waliochuma mikono ya watu. Imedhihiri na Allah amewapa adhabu. Adhabu hapa duniani, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili aonjeshe kwa yale baadhi waliyofanya. Ile matatizo mtu anapata hapa, Allah kwanza anakuonjesha yale matatizo yaliyodhihiri katika ardhi hii ni kwa sababu ya madhambi ya watu. Wakati mwingi sana, japokuwa unaweza kuwa mcha Mungu na ukapata mitihani, ndio sunnatul haya. Wala tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, Allah anaapa na kisha kwamba atakupeni mitihani katika mali zenu na katika nafsi zenu. Katika hadithi vile vile anasema idha habba Allahu abdan ibtalahu, na katika riwaya nyingine liyasmaa tadharruahu. Anasema Allah anapompenda mja wake anampa mitihani, mitihani ya siha yeye au mke wake au mwanamke mume wake au watoto wake, kutokutosha kwa pesa na mali aliyokuwa nayo, kulisha watoto, kulipa ada za shule, kupata chakula. Allah anampenda ili liyasmaa tadharruahu, amsikie vile anavyonyenyekea na anavyorudi kwake na kuomba maghfira na kuomba dua. Allah anapompenda mja. Sasa lakini katika hali mbili hizi mtu atizame, je, kuna kasoro zozote katika amali zake? Kuna maasi anayafanya, anasema watu sana, au anasema uongo sana, au anakula riba, au anakula rushwa, au anazini, au anafanya liwat, au anavuta sigara, au yote katika maasi. Ajitizame anapopata mitihani, halafu akishakujijua arudi aombe toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana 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 sana, anatupenda sana sana. Mara nyingi inakuwa alhasanatu biashri amthaliha, jema linakuwa kwa 10 na baya lilipo lile moja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ili mizani zetu za hasanati ziwe nzito katika mwaka, akachagua miezi minne. Akasema katika Surati Tauba aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'at hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah sema hakika Ya miezi katika mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, tokea siku aliumba ardhi na mbingu. Lakini katika hivyo minha arba'at hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinu qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa imenyoka iko sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo minne msidhulumu nafsi zenu. Nini maana msidhulumu? Wahba Zuhaili na baadhi ya tafsiri wanasema innal hasanat fi hadhihi shuhur tudhaafa adhafan mudhaafa wa innal sayyiat tudhaaf. Anasema katika miezi hii mitukufu mema huzidishiwa mtu maradufu, mema anayofanya. Mwezi mtukufu wa mwanzo huu tunaomaliza Dhulqaada, halafu tunakuja Dhulhijja, halafu tunakuja Muharram, hii imefatana, halafu inakuja kabla Ramadhani inakuja Rajab, halafu Shaaban, halafu Ramadhani. Miezi hii mitukufu sana ndugu zangu Waislamu, inabidi mtu achunge sana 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 katika miezi hii, sana sana sana. Narudia, hapana kitu kikubwa sana kama mtu siku anataka kukata roho, mizani ya mema yake ni nzito. Hapana kitu kikubwa zaidi kuliko hicho. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, katika sura Al-Qari'a. Mtu ambaye atakufa na mizani ya mema yake ni nzito atakuwa na maisha kuridhia. Katika sura Al-Mu'minun, man thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, yule ambaye atakuwa mizani ya mema yake ni nzito, basi hao ndio watakuwa wamefaulu, waliofanikiwa. Kufaulu katika dunia, mtu kuwa na wake wazuri au mume wazuri au magari mengi au mali ni muakkat, temporary. Imma an tufariqaha au tufariquk, iko siku ima utayaacha wewe, utatekana nayo, utakufa, au kabla kufa kwako utayakosa. Allah anaweza kuichukua wakati uko hai, ukawa huna raha juu ya mali ulikuwa nazo, una pressure, una sukari, una hili una lile. Unaweza kuwa na mali akaichukua hapa hapa, lakini hasa hasa kufaulu kwa mtu, wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye ataepushwa na moto akatiwa katika pepo, huyo ndio alofanikiwa. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hajakuwa maisha ya dunia isipokuwa yenye kudanganya, starehe za kudanganya. Wewe waulize mabilionea na mamilionea wangapi, saa ngapi, muda gani, masaa mangapi wanapata kustarehe na wake zao, waume zao, na mali zao na watoto wao? Mdogo sana sana, kwa sababu ni ghurur, hii kudanganya. Na hapana hasara kubwa, hapana hasara kubwa utoipata kama hasara ya kutoka katika adhabu Allah. Hasara hii ya mtu kupoteza mali au kupoteza mtoto au kupoteza mke au ume ni hasara ndogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Waambie innal khasirina, hakika wenye kupata hasara za kweli, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, wale ambao wamepata hasara nafsi zao na watu wao, wake zao, watoto wao, yawm alqiyama, siku ya kiyama. Ala dhalika huwa alkhusran almubin. Tambueni, tambueni, hiyo ndio hasara iliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo katika miezi hii minne, ndugu zangu Waislamu, mtu atahadhar sana, asipoteze muda. Anapanga plan zake tokea anapoamka asubuhi, saa ngapi atasoma Qur'ani, saa ngapi atakuwa darasani, saa ngapi atafanya adhkar, saa ngapi atapumzika, saa ngapi atafanya mazoezi. Isiwe mtu anapoteza muda katika simu, katika television. Simu zina faida kubwa sana kielimu. Zamani sikufanya reference sisi tunachukua vitabu vinne vitano, sasa hivi unafanya kwenye simu tu. Faida za kidini na kidunia. Lakini ukikosea kidogo tu ukabinya, kila maasi unataka yamo, kila maasi unataka. Kwa hiyo nitegemea wewe na akili yako na mkono wako, vipi uta control, vipi utapigana na matamanio ya nafsi yako.
Fa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye atakuogopa maqama rabbi, kusimamishwa mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikontroli nafsi yake na matamanio, basi fa inna jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ndio itakuwa makazi yake. Na kabla ya hiyo, amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, yule ambaye itakuwa atavuka mipaka akaona bora maisha dunia, basi moto ndio itakuwa makazi yake. Kwa hiyo mtu tahadhar katika miezi minne hiyo. Allah akatuchagulia makusudi ili mizani ya mema yetu iwe mizuri. Mfano wewe uambiwe katika mwaka miezi minne hii ukifanya tutakulipa mara 3, mara 10, 20. Utafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Seuzo upewe pepo. Pepo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema lama udhi'a al-hasa fi al-janna khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sehemu ndogo tu ya kuweka fimbo katika pepo ni bora kuliko dunia hii na kila kizuri kilokuwemo katika dunia hii. Sehemu ndogo tu ya pepo. Isitoshe, katika miezi minne hii akachagua tena mwezi mwingine wa Ramadhani ambao ni mtukufu na khasasi zake, una hususia zake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Akaichagua katika siku ya Ramadhani siku moja, siku ya Lailatul Qadr au usiku mmoja, ukawa ni bora, khairu min alfi shahr, ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Akachagua katika mwaka masiku kumi, masiku kumi ambayo tunakabili. Ikiwa leo mwezi utaandama, kesho tunaanza masiku 10. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Fajr kayapia masiku haya akasema, wal fajri wa layali ashr, na apa kwa alfajiri na masiku 10 haya kwa ubora wake. Na ushahidi mwingine wa umuhimu wa masiku 10 haya ni hadithi ambayo imo katika Sunan Tirmidhi na Ibn Majah, hadithi ambayo Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi ayyam al-ashr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana siku katika mwaka mzima, hapana siku al-amalu salih, kitendo chochote kile kizuri ulichokifanya kinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku 10 hizi. Chochote ulichokifanya, ikiwa utasoma Qur'ani, ikiwa utafanya dhikri, ikiwa utasikiliza mawaidha, ikiwa utamtembelea mgonjwa, ikiwa utamsaidia maskini, ikiwa utamsaidia mayatima, ikiwa utasaidia wajane, ikiwa chochote khairu fanya, kinapendwa zaidi, yani thawabu zake nyingi sana. Masahaba wakamuuliza, qalu ya Rasulullah, wala jihada fi sabilillah? Anasema hata jihadi fi sabilillah, mpaka jihadi. Jihadi unakwenda unatoa roho yako pale, imma kupona au kufa au kupata kilema cha maisha, na jaza yake ni pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, wala jihada fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah, amali utaifanya katika masiku 10 haya, yoyote ile utaifanya, ikiwa utamdhukuru Allah ukasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illa Allah, ukiwa utasema astaghfirullah, ikiwa utamsalia Mtume Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ikiwa utamtembelea mgonjwa, ikiwa utasoma Qur'ani, ikiwa utasali sala za sunna, ikiwa lolote la khairi, thawabu zake kuliko kwenda jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta istithna kwamba isipokuwa illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu alitoka ye mwenyewe na mali yake yote mwenyewe kwenda kupigana jihad, mtu yule akafa na kila kitu chake kikatoweka, kila kitu alikuwa nacho kikatoweka, farasi wake, silaha zake, kila kitu, hajarudi. Huyu peke yake ndio atomzidi mtu ambaye atafanya amali ya khairi katika masiku 10 haya. Ndugu zangu Waislamu, siku 10 hizi mtu aplan, ahakikishe kwamba anazitumia vizuri. Ni kwa sababu moja tu, kwa sababu mizani ya mema yake iwe nzito. Ni kwa sababu atapokufa angalau Mizani yake itakuwa nzito, ataingia peponi. Hapana kitu zaidi kuliko hicho. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah katika kama ya mauti na uhai kwa sababu moja tu, akujaribuni nani kati yenu atakuwa na vitendo vizuri zaidi. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni sana sana sana, kama ninavyohusia nafsi yangu, asifanye mtu maskhara wala asipoteze muda. Na kama nilivyosema katika khutba iliyopita, wakati wa mtu ndio utadetermine kuingia peponi au kuingia motoni. Wakati wake anavyotumia ndio utavyodetermine na kujulisha mtu huyu ataingia peponi au motoni. Yule yeyote ambaye atapoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na maana ni moto. Na yeyote atajitahidi kutumia wakati wake katika amalu za khairi zozote zile, za faradhi na za sunna, basi huyu kwa biidhnillah ndio ataingia peponi. Narudia tena na tena na tena, mtu aplan anaweza hata kusoma juzuu 30 katika siku hizi. Kwa mtu ambaye anaweza kusoma Qur'an haimpi tabu, nusu saa asubuhi juzu moja, nusu saa dhuhuri au alasiri juzu moja, nusu saa nyingine baada ya magharibi au isha juzu moja, juzu tatu. Inaanza tokea mwezi mosi au tarehe mosi ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 siku ya sikukuu unamaliza. Ikiwa utakuwa kweli na plani nzuri na utadetermine kweli kweli, na Allah subhanahu wa ta'ala atukuafikisha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kufanya mambo khairi katika siku hizi. Tuwajulishe ndugu zetu na watoto wetu na rafiki zetu na majirani zetu kuhusu siku hizi. Usikubali, usikubali, usikubali kupoteza muda katika siku hizi. Kupoteza muda mpaka unajipotezea pepo, wala kufanya maasi aina yoyote yale. Pigana, pigana nafsi yake. Adui ya mwanzo ya mtu ni nafsi yake. Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi ya mtu ni yenye kuamrisha sana sana machafu. Mtu apigane sana nafsi yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim.